Hii ni Fichua TV. Unatazama Fichua TV.
Na mtazamaji wa Fichua TV, niliyoko mbele yako naitwa David James. Nipo kwa ajili ya kuhakikisha nakupa habari au shuhuda mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea katika madhabahu ya ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Na hivi leo niko na ushuhuda mkubwa sana ambao umetokea. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo Mungu amekuwa akifanya mambo makubwa kupitia mikono ya mtumishi wake katika madhabahu ya ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Fuatana nami katika shuhuda hii.
Hii ni Fichua TV. Unatazama Fichua TV.
Kama nilivyokuahidi kwamba dakika chache nitakuletea shuhuda kubwa ambayo imetokea kwenye madhabahu ya ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Bana, Mungu wetu haishi kufanya tu kwenye madhabahu, hata kwa redio, kwa njia ya redio Mungu wetu anatenda. Na mbele yako niko na mzee ambaye huyo hapa ndiye ambaye leo atatupa shuhuda ambazo Mungu amefanya kwake. Au sio? Mzee, unaitwa nani samani?
Naitwa Elisha Mgema.
Umetokea wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Ikungulipu, ila sana sana nakaa Meatu Mwashata kwa ajili ya kujitafutia kipato.
Okay. Ni jambo gani ambalo leo limekufanya umekuja na mpaka tunahojiana? Ni kitu gani ambacho Mungu amefanya kwako?
Mungu ametenda maajabu sana. Mwezi wa 3 mwaka huu nilipata ugonjwa kwenye sehemu yangu ya jinsia ya kiume.
Msubiri kidogo. Anasema alipata tatizo, alijikuta ghafla na ugonjwa sehemu za siri. Aha, ugonjwa huo ilikuwa kuwaje mpaka ukajikuta hivyo? Yani kilitokea nini mpaka ukajikuta una tatizo hilo?
Sikuelewa ilikuwa kuwaje, ila nianza kuwashawasha tu kama nimepakwa maji ya katani. Na baadaye ikatokea hali kama vidonda, yaani ile jinsia ya mwishoni mwishoni huku ikawa nyama nyekundu sana na ikawa inavuja vuja damu hivi.
Na labda ulijaribu kwenda hospitali? Kwa hali ya kawaida tunapougua lazima twende hospitali. Labda ulijaribu kwenda hospitali wakapima labda?
Nilienda hospitali Mwandoya pale Meatu, wakapima wakakosa ugonjwa. Walipima kisonono, wakapima kaswende, akasema sina ugonjwa wowote.
Na mtazamaji, kwa kawaida kabisa magonjwa ya sehemu za siri kama unavyofahamu, asilimia kubwa sana huwa madokta huwa wanasema labda ni ugonjwa wa zinaa na nini, lakini mzee anasema alipoenda hospitali bado walipima magonjwa yote hayo, lakini bado mzee hakuonekana na tatizo lolote. Aha, baada ya hapo ikawaje mzee wangu?
Basi nikapata mzee mmoja akawa ikabidi aanze kunisaidia dawa za mitishamba. Nikawa napaka paka, lakini ile jinsia ikaendelea kupasuka tu na kuvuja vuja damu. Ndipo ilipofikia hatua siku moja nasikiliza redio Sibuka, nikasikia watu wanaponywa. Basi nikapata namba moja ya Voda, ila ni kuja kuipigia haikupatikana. Nikaitumia SMS kwamba mnasema mko hewani, mbona hampatikani? Majibu nikayapata tena kwenye SMS kupitia namba ya Airtel kwamba ipo hewani, ila labda ni mtandao tu. Basi kwa vile simu ilikuwa ya kuazima, nikamwambia yule mama, mama nipigie mtu huyu simu waniombee. Mama yule akasema simu yangu usinimalizie nani salio, labda kama ni SMS tuma.
Na samani kidogo nikurudishe nyuma. Tatizo hili limechukua muda gani, yani toka uanze kujiona upo katika hali hiyo?
Ni mwezi wa 3 mpaka siku nimeombewa.
Da, se, unaweza kuona kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 8, si ndio? Se. Aha, nini kikaendelea baada ya kusikiliza redio?
Basi nikaandika SMS, mimi na tatizo hili na hili, nilianza kipindi fulani, nataka kama maombi mniombee. Nikaituma ile SMS. Wakati nasubiri majibu kwenye redio, mama fulani tena pale kwenye mji nilikuwa nimemwazima betri ya kuweka kwenye redio, akawa naihitaji. Ikabidi nichomoe tena betri kwenye redio kumpa hiyo mama. Sikusikiliza sasa matokeo kwamba wameniombea au vipi. Asubuhi kulipokucha nikatuma SMS kwa ile namba ya Airtel. Maana nilikuwa najisikia Sina maumivu. Baada ya kuangalia sehemu ya jinsia yangu hauna ule wekundu wa nyama.
Baada ya maombezi kwenye redio ndipo ulipoanza kuona dalili za kupona.
Tena niliamka asubuhi tu kwenda kujisaidia kama haja ndogo hivi, sikujisikia kuwashawasha na maumivu sikuyasikia.
Kwa hiyo kuanzia muda huo mpaka hivi sasa tunavyozungumza, shwari kabisa.
Na najisikia vizuri mno.
Mtazamaji, nadhani unaweza kuona ushuhuda huu ni mkubwa sana. Ushuhuda mkubwa sana ambao kiukweli unasisimua kama ulivyosikia. Mzee huyu anasema ametaabika sana na ugonjwa huu kuanzia mwezi wa 3 anataabika na ugonjwa huu. Kwa mwanaume yeyote ambaye huko timamu, nadhani unajua ni kwamba ukiwa unaugua sehemu hizo hapo ni namna gani unakuwa unajisikia, ushaona. Lakini mzee huyu toka aliposikia redio, alisikiliza redio, akapata muujiza kupitia redio. Aha, unawaambia nini sasa pengine watu ambao wana matatizo kama yako au matatizo tofauti na yako, unawaambia nini sasa?
Kabla ya kuambia lolote, awali mwezi wa 8 mwanzoni pale nilipokea simu ya dada fulani ananipigia simu. Dada huyo tulijenga uhusiano naye wa kimwili mwanzoni mwa mwezi wa kwanza. Hata akanipigia simu akaniuliza, vipi hali yako, unaendeleaje? Sasa uhusiano tulivunja baada ya kumgundua kwamba huyu ni mke wa mtu, na namba yake nikafuta, nikashindwa kuelewa kwamba hii namba iliyopiga ni ya nani. Na mimi naendeleaje? Wewe ni nani? Wewe niambie tu kwamba unaendeleaje. Mimi siwezi nikakwambia shida zangu bila kukuelewa jina. Umenificha jina lakini utakoma tu mpaka itakatika hiyo nani yako.
Unaweza ukaona sio kila ugonjwa ulionao ni wa kawaida. Sometimes tunapitia vitu vigumu sana na tunajikuta tunaishi magonjwa ambayo unaona ni ya kawaida, kumbe kuna nguvu za giza. Hususan matatizo madogo madogo huwa yanadharaulika sana. Unaweza kuona jinsi ambavyo mzee huyu ametaabika, kumbe ni mwenza wake au mpenzi wake ambaye pengine alimwamini ndiye aliyemtenda hayo, mpaka unaona siku ya mwisho ambayo Mungu amefanya kitu kwake, anajaribu kumpigia simu na anamuuliza unaendeleaje. Aha. Kwa hiyo baada ya kuongea naye ulimjibu nini?
Baada ya kuongea naye nilimjibu tu kama umenifanya hivyo haya. Ila siku nimeamka nikiwa salama nilimtumia SMS, maana ile namba nilihifadhi. Nikamwambiaje, uliyoyafanya Mungu ameyavunja yote.
Amen, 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 amen. Now, mtazamaji, hiyo ndiyo nguvu iliyoko kwenye madhabahu ya Kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Haujachelewa bado, nafasi ni kubwa sana. Ni moja kati ya shuhuda. Naposema ni moja kati ya shuhuda, maana yake ziko nyingi. Hivyo mzee, unawashauri nini wenye matatizo kama hayo, au pengine ambao wana matatizo zaidi ya hayo, unawaambiaje? Maanake wewe najua umepata muujiza kupitia njia ya redio, si ndio? Unawaambiaje sasa watu ambao pengine wana matatizo kama yako?
Kabla ya kuwashauri lolote na Wasukuma wenzangu nawaambia tusipende, maana sisi Wasukuma tunapenda sana sana kusikiliza muziki. Ukiona kimeanza kipindi cha maongezi hata kama ni mambo ya dini unatoa. Naomba wawe nasikiliza vipindi muhimu. Mimi nimepona kupitia kipindi muhimu cha maombezi.
Yep. Cha maombezi kupitia mikono ya mtu wa Mungu Pastor Ludovick Kwezi wa Kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Mzee, nashukuru sana. Mungu akubariki sana, na naamini ugonjwa huo hautarudi tena kabisa kabisa kabisa.
Mimi Elisha Mgema nimepona kupitia katika kipindi cha Saa ya Neno la Uzima kutoka Radio Sibuka FM.
Naam. Bana, mimi nikushukuru tu kwa kunipa sikio lako na macho yako, kwa kunitazama na kwa kuangalia kipindi cha Saa ya Neno la Uzima. Kutana nasi kila Jumamosi saa 2 Kamili usiku ni muda ambao kipindi chetu kinaanza. Kwa hiyo kama alivyopona mzee wetu mzee Elisha, ndivyo ambapo naamini hata wewe Mungu atakugusa. Usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike na kushare. Fuatana nami kwa vipindi vingine. Ni wako David James. Asante.